Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Saidi Sultani Side, mwenyekiti wa CCM wilaya Ilala, Mheshimiwa Omari Kumbilamoto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani mliokuwepo hapa, wananchi wa kata Kariakoo, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. CCM oye! Kariakoo oye! Mimi nimepewa nafasi kwanza ya kuwasalimu, lakini pili kujibu hoja ya mwananchi ambaye amezungumzia masuala ya mikopo. Lakini kama nilivyotambulishwa na Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni diwani wa kata ya Chanika, lakini ndiye naibu meya wa jiji la Dar es Salaam. Lakini kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa Kariakoo. Nawapongezeni wana CCM, lakini nawapongeza zaidi wananchi wa kata Kariakoo na wafanyabiashara kwa ujumla wake. Kazi kubwa mnaoifanya ni kazi ya kuwaletea maendeleo wa wananchi wa kata Kariakoo na jimbo la Ilala kwa ujumla wake. Leo nilichofarijika zaidi ni mara yangu ya kwanza kuhudumu ama kuhudhuria kwenye mkutano wa wananchi kwenye jimbo la Ilala. Lakini ni mara ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, na kupongeza sana kuona mbunge wa jimbo anahimiza kuomba maswali kwa wananchi wake. Kuona mbunge wa jimbo anahimiza kuomba maswali kwa wananchi wake. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi naamini sisi wanasiasa wakati mwingine huwa tunaogopa maswali kwenye mikutano ya wananchi. Wako baadhi ya wanasiasa wakienda kwenye mikutano ya namna hii, wakiona wananchi wanaomba nafasi ya kuuliza maswali, wanakuwa wananyang'anywa ama maiki au wakati mwingine kunyang'anywa mabango yao ili wasiweze kusema kero zao. Lakini kielelezo kilichofanyika hapa ni kuonesha jinsi gani diwani wa kata hii ya Kariakoo, lakini na mbunge wa jimbo hili la Ilala anafanya kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana maswali yamekuwa machache kwenda kwake yeye. Lakini ni kielelezo tosha ya kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Ilala. Kwenu nyinyi ni faraja kubwa sana. Leo watu wamesimama hapa kusema kero. Yaani mtu anazungumzia kero ya foleni ya barabara katika kipande cha lami, wakati sisi tunatoka kwenye majimbo ya pembezoni tunazungumzia kero ya barabara kutokuwepo kabisa. Tunazungumzia kero ya kugawa jimbo na jimbo kwa njia ya lami. Lakini nyinyi leo hii mna lami za kutosha. Lakini bado Naibu Spika, kwenye vikao vyetu vingi vya kamati ya fedha na utawala, kwenye mikutano yetu mengi ya baraza la madiwani, kero yake huwa ni barabara. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Zungu, anafanya kazi kubwa sana. Nimeona niyatangulize maneno haya kuelekea kujibu hoja ya msingi ya mjumbe aliyeuliza masuala ya mikopo. Ndugu yangu, nikutoe hofu. Hapa tunaye meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu Omari Kumbilamoto, lakini tunao madiwani bingwa wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nyinyi mnafahamu mwezi uliopita Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameelekeza ya kwamba mikopo ya asilimia 10 ya akina mama na vijana irudi tena kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wafanyabiashara wadogo wadogo. Mama Samia oye! Na katika mwendelezo wa kuzirudisha mikopo hiyo ya asilimia 10, sisi Ilala tumekuwa miongoni mwa kata, miongoni mwa halmashauri zilizoruhusiwa kwa maana ya pilot kuanza kugawa mikopo upya. Lakini sisi leo hii chini ya usimamizi wa ndugu Omari Kumbilamoto, halmashauri yetu imeongeza mapato kutoka bilioni 89 mpaka kufikia bilioni 120. Tunapozungumza asilimia 10 tunamaanisha bilioni 12 kwa mwaka zirudi kwa wananchi. Mama Samia oye! Nani kama Kumbilamoto? Nani kama baraza la madiwani la jiji la Dar es Salaam?
Tunapozungumza asilimia 10 bilioni 12 kwa mwaka wa fedha unaoanza mwezi wa 7, tunamaanisha kwa dhati kutoka moyoni. Nyinyi mmekuwa mkilipa kodi, mnafanya biashara ya kujisaidia kiuchumi, lakini Rais Samia amesema lazima fedha zile zirudi kwa wananchi. Mimi ombi langu tena, amerahisisha sana safari hii. Amesema vikundi mwanzo vilikuwa vya watu 20, vikashuka vya watu 10, vikaenda watu 5. Leo mpaka mtu mmoja anaruhusiwa kuja kukopa anapopata dhamana kutoka kwa diwani wake na mwenyekiti wake wa mtaa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahimize muendelee kujiunga kwenye vikundi, na vile vilivyotangulia tuwahakikishie, chini ya mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam tutakwenda kukaa vikao vyetu vya ndani vya halmashauri kuhakikisha ya kwamba first in first out, walioanza kuomba tunawatanguliza kupata mikopo ile. Lakini tuwahakikishie na vijana wenzetu pale wale mliomba ufadhili wa mheshimiwa mbunge na diwani kuwa walezi wenu, na nyinyi pia ni wasihi muunde vikundi vya namna hiyo ili muweze kujitengenezea uchumi wenu wenyewe, lakini vile vile muweze kujiendeleza kwenye masuala ya kimichezo. Ndugu zangu, niwahakikishie kama alivyosema naibu spika ya kwamba soko hili CCM oye! Soko hili Dr. Samia ameelekeza fedha zile ziweze kujengwa soko hili na kuboreshwa ili liwahudumie ndugu zetu wananchi wa maeneo haya ya Kariakoo. Na sisi tuwahakikishie, kwa sababu sisi halmashauri ya jiji tunamiliki asilimia kubwa zaidi kwenye soko hili, tutakwenda kuhakikisha kwamba mpango wa watu kupatikana na kuweza kufanya biashara huu katika jengo hili linaweza kuwakidhi wahitaji wa kwanza wa maeneo ya Kariakoo na Ilala kwa ujumla wake. Hayo tumeyasema kwa dhati kwa sababu tuna hakika kabisa kura zenu mlizompigia naibu spika Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Rais akampa heshima kuwa naibu spika, inatakiwa tumjibu siku ya tarehe itakayopangwa mwaka 2025 kwenye boksi la kupiga kura. Tuhakikishe ya kwamba Mama Samia anapata kura nyingi za kishindo, lakini anapata kura nyingi zaidi kutoka kwenye jimbo la Ilala. Lakini tuhakikishe ya kwamba naibu spika ndugu yetu Musa Azzan Zungu ambaye amepewa dhamana ya kuwa kiongozi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapata kura nyingi zaidi ili Mheshimiwa Rais aendelee kumpa imani ya kuongoza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukampa imani kubwa zaidi ndugu yangu Masamaki, amefanya kazi kubwa sana. Wakati mwingine anapiga simu usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba maendeleo yanakuja kwenye kata ya Kariakoo. Lakini pamoja na wenyeviti wake wa mitaa nimekuwa akifanya kazi nzuri zaidi. Na ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Twendeni tukamvishe kura, twendeni tukampe kura nyingi Dr. Samia ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika nchi yetu, ambaye ndio rais na amiri jeshi mkuu. Tumuoneshe ya kwamba tunakwenda kulipa imani kubwa kwenye sanduku la kupiga kura siku ya uchaguzi wa wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana, watu wa Kariakoo ni waungwana, watu wa Ilala ni waungwana. Mmesema kero, mmejibiwa kero na mmepata majawabu thabiti. Niwahakikishie ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi kubwa sana. Mimi nimekuja kuwasalimieni kidogo na mtaalamu Kalonga mkuru kumwao hapa maneno nyumbani kwake, mimi nimetokea kwetu huko Chanika, lakini si maneno peke yake, ni maneno na vitendo vya kazi. Ndugu zangu, nawashukuruni sana, nimefurahi sana, naona wazee wangu hapa wanatingisha vichwa kwa maana wanasema kweli Ilala inafanyika kazi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.